Imani yangu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa leo, na tunawashukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi katika jambo hili la nchi, jambo la kitaifa ambalo tutazungumza mawili matatu kuhusiana na shughuli kubwa ambayo iko mbele yetu, ambayo ni kampeni ya kitaifa ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza katika fainali zijazo za AFCON. Tuko kwenye nafasi nzuri kama ambavyo rais ataieleza baadaye. Tuko kwenye nafasi nzuri sana ya kufuzu, hasa baada ya ushindi wa juzi kule Ismailia, na sasa serikali imejitoa kimasomaso katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana bega kwa bega na wenzetu wa TFF pamoja na wadau wote wa soka katika kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Nchi yetu tangu uhuru imecheza kwenye AFCON mara mbili tu, na Mungu akijalia, Mwenyezi Mungu akituwezesha, fainali hizi ambazo zinakuja kama tutafuzu tutakuwa ni mara ya tatu. Ni zawadi kubwa sana ambayo tutakuwa tumempatia Mheshimiwa Rais pamoja na taifa kwa ujumla. Sasa tuliona tuitane leo tuwaeleze yale ambayo serikali tunafanya, tumefanya, lakini pia tunakusudia kufanya kwa kushirikiana na wenzetu wa shirikisho la soka hapa nchini TFF, lakini pia katika kuwashirikisha wananchi. Awali ya yote tuanze kwa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika namna kubwa ya ambayo amejitoa katika kusaidia michezo kiwizara na kitaifa kwa ujumla. Tunaona juhudi zake zinazaa matunda. Baada ya ushindi wa juzi ameongeza hamasa zaidi kwamba vijana wetu katika mechi zinazofuatia watakapocheza kila goli atalilipia kwa shilingi milioni 10 kama hamasa mojawapo. Lakini haikuishia hapo. Mheshimiwa Rais pia ametoa jumla ya tiketi 7,000 zile za mzunguko ili Watanzania waje bila gharama kuingia katika mechi hiyo. Lakini pia niseme kwamba tunamshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa namna yake pia ya kutusapoti katika mechi hii, ambapo naye aliongeza tiketi 2,000. Kwa hiyo jumla kwa viongozi wetu hawa wakubwa tayari tunazo tiketi 9,000. Na sisi katika wizara tukiongozwa na Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana, tulikaa tukakusanya wadau mbalimbali na tumefanikiwa kupata tiketi nyingine 11,000. Kwa hiyo ndio kusema kwamba upande wa serikali tunatoa tiketi 20,000 ambazo zitakwenda kwa mashabiki na tunawaomba wajitokeze kwa wingi katika siku hiyo. Kwa hiyo moja katika vitu ambavyo tutafanya katika mkutano wa leo ni kukabidhi tiketi zile ambazo serikali, mnaziona hizi tiketi hapa, zile tiketi ambazo tayari serikali imekwisha zinunua, tuwakabidhi wenzetu wa TFF ambao ndio wataweka utaratibu wa namna ya kuzigawa, na nadhani watawatangazia katika mikutano ijayo au katika utaratibu ambao watauona unafaa. Lakini tunawashukuru sana wenzetu kina Ndimbo Ahmed Ali pamoja na Ali Kamwe pia katika kampeni ambayo yanaiendesha chini ya uangalizi wa rais wa TFF ambao na wenyewe wamekwisha weza kupata tiketi takriban 11,000. Kwa hiyo ndio kusema kwamba sasa hivi tuna tiketi za kuwapa Watanzania waingie. Wao kiingilio chao ni kujitokeza tu hapa uwanjani, tiketi 31,000 za mzunguko. Mzunguko katika uwanja wetu huu wa Benjamin Mkapa unachukua watu 45,000. Kwa hiyo tuwahakikishie pia kwamba katika press conference ambazo zinafuata kabla ya mechi tuna uhakika kwa sababu bado wadau mbalimbali wanaendelea kutuchangia, tutakuwa na jumla ya tiketi 45,000 tutazifikisha. Hilo tunalo imani nalo kabisa. Niwashukuru sana wadau ambao wamejitokeza katika kutuunga mkono ndani ya serikali kiasi kwamba tumeweza kupata tiketi hizi 31,000 kwa jitihada za wenzetu TFF pamoja na wadau wa Simba na Yanga ambao wamekuwa wakishirikiana na TFF na wengine ambao sisi tumeshirikiana nao. Na mimi binafsi pia naomba niwashukuru makatibu wakuu wenzangu ambao na wenyewe pia wamekuwa wakinipigia simu wakichangia. Kuna ambaye amechangia tiketi 100, kuna mwingine 200, 300. Lakini kama mnavyojua watendaji huwa hawapendi kutajwa, lakini nawashukuru sana wenzangu ambao nao wenyewe wamejitokeza katika kuchangia tiketi hizi, na nawasihi na wengine ambao wanaweza kujitokeza basi wajitokeze waweze kununua tiketi ili Watanzania wapate burudani, lakini waiunge mkono timu yetu siku hiyo ya tarehe 28.
Lakini vile vile labda nirejee tu kwamba sisi katika serikali tunalitamani sana hili jambo la Tanzania, timu yetu ya Taifa Stars kushiriki katika fainali za mataifa ya Afrika AFCON. Na kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Waziri Pindi Hazara Chana alikwisha tangaza donge nono ambalo serikali italitoa kwa timu itakapofanikiwa kufuzu kwenda katika fainali hizi, ambalo ni la shilingi milioni 500 ambazo serikali itakabidhi kwa timu pindi itakapofuzu. Lakini labda pia katika mchango mwingine wa kuzungumza, nashukuru sana tuna ushirikiano mkubwa na wenzetu wa TFF, ni kwamba kama mnavyofahamu Tanzania timu yetu ina kocha mpya, na kocha huyo ni sisi serikali tunamlipia mshahara baada ya kupokea maombi, na tunaendelea na juhudi za kuangalia tufanye kile ambacho kinawezekana, na huko baadaye kutakuwa pia na sapoti zaidi katika timu yetu ya taifa. Kimazoea hasa timu za taifa huwa zinaangaliwa na serikali, lakini ni mazingira tu ya hali halisi, ndio hapo ambapo sisi kwa mchango wetu unaanzia kwanza na kumlipia kocha mshahara. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumejitoa haswa katika kuhakikisha kwamba timu yetu hii inafuzu. Tumetoa hizo tiketi ambazo nitamkabidhi Mheshimiwa Rais Karia hapa sio muda mrefu, lakini tuna mchango wetu katika gharama za kocha, lakini pia tuna donge nono ambalo tumelitenga mahususi timu yetu itakapofuzu. Mazingira ameniambia Rais Karia yako vizuri, labda naye ataeleza kidogo, lakini tuna imani kwamba kwa haya ambayo serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inayafanya, vijana wetu watahamasika, taifa litahamasika, watu wajitokeze kwa wingi katika siku hiyo ya tarehe 28 katika mchezo ambao utachezwa hapa hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kubwa tuliloitia ni hilo, lakini tulisema kwamba tuzigawe hizi tiketi na kuwaomba waandishi wa habari kupitia kwenu muwatangazie Watanzania wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu ambao ni wa marudio dhidi ya Uganda baada ya sisi tulikuwa tumeibuka na ushindi, ambapo kama wizara, kama serikali tuliwakilishwa na Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu Mwana FA, ambaye ndio Mheshimiwa Naibu Waziri katika wizara hii yenye dhamana katika utamaduni, sanaa na michezo. Labda nimkabidhi Mheshimiwa Rais tiketi zake kwanza kwa ajili ya kuzigawa kwa Watanzania katika utaratibu watakaoona, alafu baadaye pia naye nitamkaribisha, alafu tutajibu maswali kama yatakuwepo. Hizi zote tiketi ni za kwako, lakini labda kwa simbo tu labda nikukabidhi mbili tatu. Hizi zote ni tiketi ambazo ndio tunawagaia Watanzania. Yote maboksi haya, maboksi yale, maboksi hayo ni tiketi 20,000 kwa kuanzia, lakini ziko nyingine pia kesho zitapatikana. Asante. Nashukuru sana. Kwa hiyo hizi na hizi ndio sample ya tickets ambazo tunawapatia Watanzania. Na ziko za
Hizi ni kadi ambazo zimeshaingizwa hela. Serikali imeingiza hela kwa ajili ya mzunguko.
tayari
Kwa hiyo wale ambao watapewa hizi wanakuja wanaskani kwenye mageti katika utaratibu ambao utatangaziwa na nitaongea baadaye.
pita tu kwenye mageti pale. Sawa, basi hizo ndio tiketi 20,000 tayari kwa ajili ya Watanzania. Hizi sasa ni za kwako Bwana Karia.
Asante sana. Asante sana.
Sawa sawa. Asante. Basi labda naye tumkaribishe azungumze, alafu baadaye tutajibu maswali. Sasa nadhani nikupishe hapa kwa jinsi maiki zilivyoandaliwa.
Ndio nyingi.
Kweli tunawashukuruni sana Watanzania kwa namna ambavyo wanajitokeza. Sasa kubwa ni kujitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu yetu. Ziko tiketi za categories au madaraja mengine VIP A, B, C na kadhalika, lakini sisi tuliona kwanza tujaze tiketi za mzunguko kwa sababu hamasa kubwa tunataka tuwe nayo katika ushiriki wa wananchi, na pia tutagawa tiketi kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya ili wahamasishe wadau wao waweze kushiriki kuja kuangalia mchezo huu. Kama kuna maswali.
Kesho tutaendelea pia na hiyo hamasa.
Na kampeni hii inaendelea. Kesho pia wenzetu kina Ndimbo Ahmed Ali na Ali Kamwe watakuwa pia na mkutano mwingine ambao nadhani huo sasa ndio utakuwa unaeleza utaratibu wa wananchi watakavyopata tiketi hizi Au wakazi wa hapa Dar es Salaam na maeneo ya jirani. Lakini najua Mheshimiwa Waziri pia ametoa ofa kwa vyombo vya habari kadhaa kuendesha ya mashindano ya quiz ambayo wanaojibu watashinda. Hizo tiketi pia zitakuwepo na zitasambazwa kama ambavyo zilikuwa zimeahidiwa katika vituo husika. Kwa hiyo kikubwa kwetu sisi ambacho tunakiomba ni Watanzania wajitokeze kwa wingi, waiunge mkono timu hii kama ambavyo tiketi hizi zimetolewa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi wengine, wadau wetu, mashirika, makampuni na watu binafsi pamoja na nyinyi waandishi wa habari. Kwa hiyo nadhani kama kuna maswali basi labda Bwana Ndimbo wa taratibu hapo tuweze ku.
Basi Ndimbo ataangalia utaratibu gani wa kuweza kuja kuzungumza nanyi. Kuna mengi ya kuzungumza na nyinyi. Zungumza na nyinyi mengi sana. Angalau wengine na nyinyi na hizo kazi zenu za uagent wa wachezaji pia tuwaambie, pia nimemwambia atayarishe semina kuonyesha kutenganisha ukiwa mwandishi wa habari usiunganishe na kuwa agent au meneja wa mchezaji.
Haya jamani, nafikiri tumetokeze kwa wingi kwa wale ambao wanaweza, wale ambao pia wanaweza wanunue tiketi ili mashabiki wengi zaidi wajitokeze. Nitoe wito kwa viongozi hapa mkoa wa Dar es Salaam ambao tutawasiliana nao watusaidie mashabiki waje uwanjani siku hiyo. Tunawaahidi kwamba tutatoa kila aina ya ushirikiano sisi kama serikali katika kuhakikisha ushindi wa siku ya tarehe 28 ambao utatuweka pazuri sana katika kufuzu kwenye fainali hizi za AFCON. Na sasa hivi Tanzania haitizamwi tena kama kichwa cha mwendawazimu. Sasa hivi Tanzania ni mshindani apasaye, na hayo ni maneno ya kamati ya bunge. Juzi tulikuwa na Rais Karia, hicho ndio walichokiona, wametupongeza, wameipongeza TFF, wameipongeza wizara kwa juhudi kubwa ambazo zinafanyika. Kwa hiyo kubwa tunaloomba, jambo la nchi, tarehe 28 tuwe tayari, tujitokeze kwa wingi. Tiketi zimetolewa, serikali imetoa, wadau wametoa na wanaendelea kutoa. Kwa hiyo wananchi jitokezeni kwa wingi, tuishangilie timu yetu siku hiyo. Nawashukuruni sana, asanteni sana, shukrani.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.